The playlist.
Harmonize, this time, this year umeingia kwenye Coke Studio Africa. Ulikuwa unamwimbia shabiki yako ile Kadamshi na nini ya kizazi sana. Umefanya cover version, umefanya original ya kizazi sana.
Yeah.
Coke Studio Africa imekuwa ina experience gani kwako?
Well, kiukweli mwanzo nilikuwa naona tu kama ni kazi rahisi tu, yani tunaenda tu zako na rekodi zako kama unaofanya show tu, lakini da process yake ni ndefu, so process ni ndefu sana. Lakini shout out to Coke Studio kwa sababu ni platform ambayo inafanya unaonekana sehemu mbalimbali ambazo na watu kuzingatia kile ambacho unachokifanya, lakini pia kuonyesha watu uwezo wako pia kwa naweza nikafanya hichi kitu haraka haraka, au kwa naweza kukutana tuka freestyle tukafanya hichi kitu mtu akapenda.
Yeah.
So shout out to Coke Studio. Popote unaposikiliza sasa hivi endelea kufuatilia msimu mpya Coke Studio.
Yeah.
Yeah, so yeah, that's it.
Kuna ile hashtag unaitumia kama tag, kama label, kama title, like unajiita Coke Boy. Alafu kwenye moja ya posti zako ukasema bana Coke ni aje, let's talk business na vitu vya namna hiyo. Ulikuwa unapeleka ujumbe gani na nini ambacho kipo kati yako na Coke?
Well, I love Coke. It's a brand, you know.
Oh yeah.
I love Coke. Mi hata mi nikiagiza soda ambayo nakunywa sana ni Coca-Cola.
Oh yeah.
Sasa most of the time ninakuwa na chupa langu la Coca, so let's talk, man.
Au sio? So jamaa bado hamjaongea?
Yeah. You know the vibe, you know the vibe. No, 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 yeah.
Oh yeah. Kizazi kabisa.
You know the vibe, nikilishikilia chupa la Coca-Cola, unajua. Nitaanza kupiga nalo kudere. Sasa kila mtu atakunywa Coca-Cola mjini hapa.
Oh yeah. Sawa. Katika EP yako ya Afrobongo umesema kuna ngoma nyingi sana na kila mtu mara nyingi huwa na choice yake.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Yeah, wewe choice yako ni ipi? Yani ipi ambayo ni your fav? Ipi ambayo unaizimika sana?
Labda nisichanganue. Kainama ni nyimbo kubwa sana, ni project kubwa, ni ngoma nzuri, melodies, beat, wasanii waliokuwa ndani wote ni wakubwa, na mimi ndo nyimbo ambayo inapendwa zaidi kuliko zote. Lakini pia Niteke ni mziki fulani unamfanya mtu aone yes, this is Bongo Flava, sweet melodies, vizungu kwa mbali, mdundo umepigwa vizuri sana na Fraga. Tepete ni ngoma ambayo Mr Eazi ameingia vizuri, mdundo unachezeka vizuri, speed yake na vitu kama inakufanya mtu usikae, club banger. Show Me What You Got ni ngoma ambayo Chris Beat ameitendea haki sana, amejaza sana. Sisi tumedondoka, tujaimba vitu vingi, tumeimba vitu vichache tu class, lakini ukiniuliza mimi ngoma gani ambayo unaipenda zaidi kwenye Afro Bongo, mimi napenda Show Me What You Got kabisa.
Kizazi kabisa. Wakati ngoma ya Mwanza ya Rayvanny na Diamond imefungiwa na of course baadaye wakaja kufungiwa Diamond na Rayvanny. Hii wewe ilikupa fundisho gani na uliongea nao nini?
Kwanza kabisa niliona kama du kweli baraza sasa hivi limeamua kuwa serious. Nadhani wasanii wote waliona hivyo kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa what's going on. So nikaona da hii sasa ni hatari, lakini pia nilikuwa naogopa sana kwa sababu hujui muziki mtu ndo maisha yake, ujue muziki ndo maisha mtu kama Rayvanny, mtu kama Diamond, muziki ndo maisha yake. Wana mamia ya watu nyuma wanategemea kupitia muziki. So unapomfungia da unakuwa umewastopisha watu, sio yeye tu, unakuwa umewastopisha watu wengi sana. So nijisikie vibaya kama binadamu, lakini pia nilikuwa na pamoja naambia kwamba nadhani vitu vitapita. Swala msingi kama tunaamini kuwa tumekosa ni kukubali kosa na kuomba samahani na vitu vingine fulani viendelee. So kikafanyika hicho, tukaomba radhi Baraza la Sanaa, tunashukuru sana kwa kutupa nafasi nyingine vijana, na tukaendelea na safari. Ila nilijisikia vibaya kiukweli.
Oh yeah.
Yeah.
EP yako wewe ya Afrobongo, kwa maelezo aliyotoa Basata, Salam, ilibidi kwanza muipeleke Basata na Basata waka verify. Haya ambayo yalitokea ndo ilibidi ifanyike hiyo process.
Well, sidhani labda kwa wasanii wengine hawajalijua hilo, lakini sasa hivi sheria imekuwa hivyo, ukitaka kutoa wimbo wako tu lazima upeleke BASATA waupitishe. Na tena wanashauri sio mpaka utoe, kwa sababu ukisema mpaka mtoe ina maana utashuti video afu utaingia hasara. Kwa mfano ushashuti video alafu BASATA anakuambia bwana, neno hili hatujalipenda libadilishe. Utaenda kubadilisha kwenye video. So wanashauri kwamba ngoma yako ukisha rekodi, tukishaona kwamba ni hii ngoma umerekodi, wapeleke pale upate clearance, ile utapitisha ili wakupe. Kwa hata mimi EP yangu kabla sijatoa nilipeleka pale.
Kuna baadhi ya maneno nikabidi yabadilishwe. Kwa mfano umeona pale anavyoimba Diamond pale mbele, anavyomaliza pale, nasifiwa kwa mapenzi na mademu wanapagawa mpaka wananiita handsome Simba mabishoni tashem. Alikuwa anaimba vile mademu zao na wakita, BASATA akasema kuwakita kitu gani? Hatutaki mambo ya kuwakita, unataka kumkita nani? Ikabidi ibadilishwe pale, vile mademu zao na wapita. Walikuwa pita ni vipi? Sasa unampita kwani mtu kwenye gari umpiti? Si unampita unaondoka zake, tembea kwa mguu. Ikawa hivyo. Lakini kuna kwenye Niteke pia kuna kipande nilikuwa naimba, fanya wazi unachotaka, zidisha kunipenda, tutaomba radhi tu BASATA, nichape hata denda. Naambia hapa nataka ubadilishe. Unaposema tuomba radhi tu BASATA, inamaanisha kwamba mfanye makosa, BASATA ni watu wa kuomba radhi, wa kuomba tu radhi.
Hamna wachukulia poa eh.
Nikamwambia no, yani nilivyosema kwamba tuomba radhi, na maana hapo nimefikisha ujumbe kwamba ukifanya vitu vya kimeyusho kuna BASATA inakuangalia, unajua. Kwa hiyo ni kosa. Kwa kosa omba radhi. Kwa hiyo kosa tafsiri yake ni kuomba radhi. Umeona? So nikabadilisha, wakanipa fact kabisa nibadilishe kwamba fanya wazi unachotaka, zidisha kunipenda, ila kuna paparadhi na BASATA, tusichapane madenda hivyo. So tukabadilisha hivyo vitu.
Oh yeah.
Sasa hivi ni utaratibu kwa hivyo. Ukitaka utoe ngoma yako lazima uipeleke ipitishwe katika Baraza la Sanaa, ikaguliwe, inasikizwa, inawekwa kwenye CD kabisa, inapitiwa neno moja moja, jopo limekaa inasikiliza neno moja moja, neno moja moja. Lengo ni kulinda mila na misingi ya taifa letu.
Na okay. Mara nyingi since WCB kuna wasanii wawili tu, I mean Rayvanny pamoja na Harmonize. Ilikuwa ikitajwa sana kama Harmonize na Rayvanny kama sio sana kwenye kuiva. Juzi kati kuna stories zimetokea kwamba kuna ugomvi ambao umetokea kati ya Harmonize na Rayvanny. Issue ilikuwaje na unadhani ni kwa nini wamekuwa wanatajwa sana Harmonize na Rayvanny kutokuwa sawa?
Ugomvi huo mbona mimi sijasikia ugomvi vipi?
Stories zipo mtaani.
No, the thing is, mi nafikiri ni siku tunavyozidi kwenda mbele tunazidi kuwa wakubwa. Sasa unajua tena mkubwa hata akijikua tena story inakuwa ni kubwa. Sherehe bwana. So lakini me and Rayvanny we are brothers, we are family. Unajua mimi nimezaliwa WCB, Rayvanny pia kazaliwa WCB. So hamna kitu chochote.
No.
Haijawahi kutokea mimi na Rayvanny tukakwazana labda tukawa na ugomvi, hapana, haijawahi. Lakini kama nilivyokuambia mwanzo kwamba the more mnavyozidi kwenda mnafanya activities, mara huyu kafanya hivi kafanya hivi, mnazidi kuwa wakubwa. So mnavyozidi kuwa wakubwa watu wanawazungumzia. So hata muda wakikosa kitu cha kuzungumza basi hivyo vitu vinatengenezwaga, vipo tu.
Na okay.
Ne.
Kwenye interview ambayo umeifanya na The Beat Nigeria, uliulizwa Harmonize uko kwenye relationship, ukasema uko single, ready to mingle. Wakati bado tunaendelea kuona kwenye mitandao ya kijamii mahaba yenu kati ya Sarah na Harmonize. Issue gani ambayo imetokea mpaka ukamkana Sarah kwamba uko single, hauko kwenye relationship?
Na sikumkana, nilikuwa natania tu, nilikuwa nataka ning'oe watu wa Kinigeria. Ukitangaza tangaza sana bwana muda wote. Kila mtu anajua, kila mtu anajua. Sasa kuitangaza sana, Kama unapiga mnada ile.
So uko tayari kutoka na watoto wa Nigeria sasa hivi?
Kuna watoto wakali kule, unaonaje?
Ah. Kwa Sarah anaweza akakaa pembeni kidogo.
Hamna, Sarah she's my wife, you know?
Okay.
Yeah. Kila mtu anajua.
Sawa.
Ndoa lini sasa? Au ndoa ya kimya kimya ya wife?
Bado Mungu akijalia bwana, huwezi jua bwana, unajua. Lakini I love her, ananipenda, ananisupport. Unajua kumvumilia mwanaume wako kila siku analala saa 10. Unajua mi ni kwa mwanzo nikasema acha nataka niwe na personal studio yangu, nikafungua studio Sinza. So tukawa tunagombana mke kila siku kwa sababu narudi saa 10, saa 11. Nikasema sasa hapa dawa ile studio kule Sinza, acha tu Bonga aendelee nayo. Ila mimi nifungue studio nyumbani, so nikihitaji nitakurekodi na Bonga leo, namuita Bonga, anakuja tuna record. Umeona bwana, nikihitaji leo labda studio leo Fraga, studio leo Chris Beat nyumbani, nikatengeneza studio nyumbani. So nikawa na studio mbili, kule Sinza na nyumbani. Lakini pia hata nilivyotengeneza ikawa ugomvi tena, kwa sababu mimi niko studio juu, Profani mke wangu kalala chini. Mdo ananipigia simu, unamaliza saa ngapi? Ikawa ni yale yale tena.
Eh.
Nikasema okay, sikiliza. Sasa hapa majuzi nilivyoenda Dubai nikanunua vifaa vingine vya studio, nikasema sasa hii studio naika chumbani kabisa. Ndio narekodia chumbani. Mke wangu kalala, mimi narekodi hapa. Lakini hapo pia na utata, hatulali, makelele muda wote. Sasa inakuwa ni nini sasa? Kwa hiyo ni moja ya support ambazo ananipa, kunivumilia kero.
Oh yeah. Yeah.
Sometimes mimi nalaga saa 11, saa 10 karibu kila siku. Muda mwingine mpaka saa 1 kunapambazuka hivi, wanaondoka kina Bonga, wanaondoka kina Seven, wanaondoka bana, ndo nalala.
Kwa hiyo sio kitu rahisi kuvumilia hivyo vitu. So ndio maana nasema kwa ananipenda lakini pia ananisupport. Kama mtu ana moyo wa kusupport, ana moyo wa kukupenda na kukusupport, hawezi kuvumilia hivyo vitu.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna clip ilionekana ulipost actually ya Sarah, unamwita mke wako hapa, hatujaona ndoa though, kimya kimya labda. Anaingiza sauti studio, nadhani ndio hizo home studio unazozungumzia.
Yeah.
Anaimba mapenzi mabaya sana. Sio ulimfanya nini mpaka kaimba ya maneno mapenzi mabaya sana? Mategemeo yangu na wengi walijua labda sauti yake itakuja kusikika kwenye EP. Kuna ngoma nyingine ambayo umemshirikisha?
Sasa kwenye video vitu vinabadilikaga, wewe subiri uone kwenye video utaona.
Kwa nini alikuwa anaimba hii mapenzi mabaya? Ulimfanya nini?
Utaona kwenye video ikitoka sasa. Tukimaliza sasa kwa tumemaliza kila kitu. Wewe subiri video ya Niteke ndio utajua kwa nini Sara kwa anaimba vile.
Oh yeah. Yeah.
Lakini yupo. Ndio maana nimeandika pale Harmonize featuring Sara Niteke.
Kizazi kabisa.
Yeah.
Umejichora tattoo ya Sarah, uso wake ambao unamuita wife wako shingoni hapa. Na ni tattoo kubwa actually, katika tattoo zako nadhani hiyo ni tattoo special sana na imeweka shingoni kabisa hapa. Wazo lilikujaje mpaka ukaamua kumchora?
Sio Sara, huyu ni mamangu.
Nigeria, wakati huko Nigeria na Burna Boy uliishare hiyo katika Insta story yako na ikawa inaonyesha ni sura yake pale.
No, hii ni mama yangu mzazi. Kinaonekana?
Yeah?
Hii ni sura ya mama yangu mzazi. Nimemchora mara mbili mama. Nimemchora kwenye mkono hapa, lakini pia nimemchora kwenye shingo. Ni sura ya mama yangu mzazi.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah. Sio kwamba siwezi kumchora Sara.
Sarah.
Nitamchora lakini bado muda tu hujafika.
Oh yeah.
Lakini kwa sasa hivi ni mama yangu mzazi.
Oh yeah.
Yeah.
So ndoa lini ile official kabisa hapo unatutangazia ni wife?
Bado.
Oh yeah.
Bado I'm still young bro.
Oh yeah.
Yeah.
So matukio ya pembeni nini yanaendelea?
Matukio pembeni vipi?
Michepuko hapa na pale nini?
Amna.
Oh yeah.
Mimi sidhani kama ni idea nzuri au ni ufahari kuwa na wanawake wawili au watatu. Ujue wenzetu wana mapenzi sana. Mimi nafikiri sio makosa yetu, nadhani ni vile tumelelewa. Unajua asilimia nyingi watu wengi tunaopishana hapa mjini, wengi tumezaliwa mikoani.
Yeah.
Hapa mjini tumekutana tu. Tumezaliwa mikoani, tumekuja tu hapa mjini kutafuta riziki, ndio tunakutana tunaishi hapa Dar es Salaam. Asilimia nyingi tumelelewa. Na lakini pia asilimia nyingi tumetoka katika familia duni. So ukizaliwa katika familia duni, mama yako baba yako hawezi kuwa na ule muda wa kuwa na wewe like kukudekeza, kukukiss muda wote kwa masaa 24, kwa sababu anatakiwa amke, baba aende shamba, mama aende shamba, akateke maji, wewe unalia, unaamka kitandani unalia wewe mpaka unanyamaza mwenyewe. Hakuta baadaye sana asonge ugali yale apate nguvu aweze kunyonyesha. So unakosa yale mapenzi yani mapenzi. Unajua wenzetu hivi, yani muda wote yuko hivi, muda wote yuko hivi na mtoto anamkisi, anafanya nini, kazi zote anafanya dada wa kazi tu. Yani muda wote yuko na mtoto, asilimia yani muda wote masaa 24 yuko na mtoto wake. So ile love inamjenga mtoto anapozaliwa mpaka anakuwa nayo mpaka kwa hata yeye baadaye akishakuja kuwa hata kwenye akioka hata kwenye mapenzi au mtu ambaye anampenda yule, inakuwa ni automatically. Kwa mfano mimi wakati naanza na Sara mwanzo nilikuwa naona kama kero, muda wote anikisi hivi na basi naona wewe nice, utulie pembeni bwana, mimi siwezi hivyo vitu. Elewa? Inakuwa hivyo. Ona unaye bana muda wote. Kwa sababu mimi mke wangu nikitaka kuondoka basi lazima atahakikisha ananikisi, sio mara nne mara tano, atakuja mpaka getini atanistopisha. Ngoja nataka nikwambie kitu, kuna watu anikisi tu. Basi naona kama bana bana. Umeona wakati naanza ilikuwa hivyo, lakini naenda nazoea. Sasa mimi nikawa namuelekeza, unajua ngoja nikwambie mimi nimezaliwa kijijini, hivyo vitu mimi sivijui. Kwa hiyo ndo kama unanirudisha nasari muda huu, umeona? Yeah, so inakuwa hivyo yeah.
Speaking of mapenzi, kutokuwa na wanawake wengi so ufahari.
Yeah. Yeah.
Moja kati ya klipu ambazo zilisambaa sana mwaka jana, nadhani moja ni ile klipu ambayo ilikuwa ni kwenye 40 ya mtoto wa Zamaradi, ambayo ilikuwa inamuonyesha Diamond amekutana na Wema, Harmonize pia yuko pembeni. So kwa kama unawapa nafasi fulani hivi Diamond pamoja na Wema. The same pia kwenye birthday ya mtoto wa Hamisa pale ofisini, wakati Hamisa analishwa keki, pia Harmonize alikuwa anaonekana kama kuchochea. So ikataja kama Harmonize ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanafurahishwa sana na relation ya Diamond na Wema, vile vile na relation ya Hamisa pamoja na Diamond. Sasa hivi unaionaje relation ya Diamond na Tanasha?
Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi bana jinsi nilivyo, ukikutana na mimi unaweza kuona ni mtu serious sana, lakini mimi napenda sana utani, mimi napenda sana makuzi. So sio kila kitu unachokifanya basi ukichukulia kama ndo kinamaanisha, hapana. Mimi napenda utani, hata timu yangu ukiuliza wataka. Ukifika muda serious na kuwa serious, lakini most of the time napendaga sana masiara. So ukiona mimi labda sio nilikuwa na shupalia sio na Diamond sina Wema, mimi nachukulia kama na sababu mimi ndo nilivyo, niko hivyo. Si Hamisa, sio kama eti kwamba sikiza Diamond sitaki una mwanamke una mwanamke. Ah, come on man, I don't have that time. Ukiona niko hivyo basi ujue tu niko katika mood zangu za utani, ndio imetokea tu. Hata wakati Zari unaonaga wakati tuko South sio hivi na hivi nilikuwa na post utani tu, kwa sababu Siwezi nikachukulia eti serious kabisa mahusiano ya mtu, sikiliza, lazima uwe na huyu usiwe na huyu. No, mimi sifanyi hivyo. So inatokea tu katika moments za utani. Mi bro, mi nafurahia mimi, I love to see my people they are happy. Nikimwona Diamond niko happy, niko happy. Nikimwona Seven niko happy, niko happy. Moody yuko happy, Chopa nane kina Jabu yuko happy.
Kizazi sana. Kwa nini unavaa saa mbili?
It's too expensive first of all.
Yeah.
And I love them.
How much?
I don't want to talk about it. Unajua most of my fans.
Umemention lakini too expensive. Anyway. How expensive is that anyway?
Unajua hizi saa zangu ni expensive pia ni original. Kwa hata nikiziacha nyumbani naona ni hasara kwa sababu hata nikivaa kila siku hazipauki. Sasa kwa nini ziache nyumbani? Acha nivae tu.
Ndo mikono miwili.
Come on man. Hii nimenunua Miami, nimenunua Las Vegas.
Oh yeah.
And original, and I love them so much.
Dola ngapi?
I don't want to talk about price. Google the price. You remember me? Google the price.
Sawa, tukasikilize ngoma ingine tena kwenye EP. Ni ngoma gani? Zimebakia ngoma mbili eh?
Well, drop Tepete Harmonize featuring Mr. Eazi, Uncle London, Zaga what?
Oh yeah.
Zaga that.
The playlist.